Yes, ni Januari 11, 2024. Karibu tena ndani ya Sports Gear na mimi ni Just Julius ambao tunakutana hapa hapa kupitia PMTV tukizungumza yale ya kimichezo. Leo hii tutakuwa tunatazama pia gazeti la Mwanaspoti kwa hapa nyumbani ni nini linazungumza, lakini lile kubwa zaidi tunakuja kuzungumza mchezo ambao umechezwa kwa siku ya jana kwenye ile michuano ya Mapinduzi visiwani Zanzibar, mchezo ambao uliwakutanisha Singida Big Stars na Simba Sports Club kwenye hatua ya nusu fainali. Na Simba wakafanikiwa kuelekea kwenye hatua ya fainali kwenye michuano hiyo. Matokeo ni mengi sana ambayo yalitokea kwenye mechi ile. Penalty ikazua gumzo sana, ile penalty aliyopiga Meddie Kagere, kwa tutakuja kuyazungumza hapa pia ndani ya Sports Gear. Nipo na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Sistinho.
Naam.
Mko fresh?
Salama tu, kwema.
Alhamdulillah.
Kwema.
Heri.
Heri, Mungu anasaidia.
Mambo ni mengi kabisa.
Mambo ni mengi kweli kweli. Uzuri kwenye mitandao kila mtu anaona kinachoendelea sasa hivi.
Kila mmoja anaona kile ambacho kinachoendelea.
Wanaoshukuru wanashukuru, wanaoponda wanaponda.
Na uzuri kwenye gazeti hapo kuna picha ya chuma nimekiona.
Umekiona chuma.
Chuma hicho.
Chuma ambacho mmekipiga nani leo? Mmekipiga spana, nilikuwa nawasikiliza tu hapa.
Nani na nani?
Petro, Juma, ana hata na wewe.
Mimi ndo ni engineer huu mjadala.
Yaani, mmempiga spana sana.
Tutamdiscuss.
Tutamdiscuss.
Tutamuongelea huyo.
Hiki chuma tunachokizungumza hapa bwana ni Sarr ndio ambaye amelipamba vizuri kabisa hapa gazeti la Mwanaspoti. Kwa hiyo tutakuja kuangalia pia na performance na spana gani ambazo walikuwa wanampiga huyu bwana, utakuja kuzifahamu hapa hapa tunapoenda kuipull gia yetu ya kwanza. Yes, tunaipull gia yetu ya kwanza kabisa tukiwa tuko na PMBet na promotion ya Royal Sport inaendelea jamani. Endelea kujikusanyia pikipiki ambazo zinatoka kila wiki. Nikisema endelea kujikusanyia, hilo pia linawezekana. Ina maana unaweza kushinda pikipiki wiki hii na wiki ijayo pia ukashinda tena pikipiki. Hilo linawezekana vipi? Ni kwa wewe ambaye utajikusanyia pointi nyingi zaidi kwenye leaderboard ya Royal Sport. Ina maana leo hii ukibashiri, ukabashiri kesho, ukabashiri kesho kutwa, yani wiki nzima ukatengeneza mikeka yako, ile mikeka ambayo itatiki. Ikitokea katika wale watu 100 ambao wanashinda, wewe ndio ukawa mshindi wa kwanza mwenye pointi nyingi zaidi, basi wewe ndio ambaye utaondoka na pikipiki. Kwa hiyo nikisema wiki hii unaweza kuondoka na pikipiki na wiki ijayo pia unaweza kuondoka nayo, sitanii, ingawa imekuwa ni ishai kutokea lakini ni nadra sana. Kwa hiyo hebu jaribu katika wale ambao imewahi kuwatokea na wewe uwe mmoja wao, au hata hii moja ya wiki hii ambayo inatoka, hakikisha wewe ndio ambaye unaweza kuondoka nayo, na wale washindi wengine 99 wanaosalia wanakiweza kuondoka na pesa. Kwa ukikosa wa kwanza basi kuacha na wa pili, kuna 300,000 hapo inatoka, kuna 250,000, kuna 100,000, kuna 150,000, kuna 50,000. Yani ni pesa ya kiwango tofauti tofauti kulingana na points ambazo wewe unakuwa umejikusanyia kwa wiki nzima. Hii ni leaderboard ya Royal Sport ambayo inaendelea kutoa hizi bonus kwa wachezaji wake ambao wanakuwa wakiendelea kunufaika na mikeka hii kutoka kwa PMBet. Tunaanzia kwa Singida, tunaanzia kwa Simba. Tuanzie kwenye dakika 90 kwanza za timu hizi mbili. Ni nani alikuwa kwenye faida na ni nani alikuwa kwenye hasara ya dakika 90? Kwa sababu nakumbuka watu wengi sana walikuwa wamesha susa, mashabiki wa Simba walikuwa wameshasusa kutazama ile mechi.
Kiamini mechi imeisha.
Yaani watu washaona hii tena imeshaisha hii.
Yeah.
Ni wapi ambapo Simba walifeli na ni wapi ambapo Singida walifaulu kwenye zile dakika 90 mpaka Simba alipokuja kusawazisha goli?
Binafsi yangu naamini kwamba ni mechi ambayo ilichezwa kwa vipindi. Singida walimiliki zaidi kipindi cha kwanza, Simba wakaja wakadominate zaidi katika upande wa kipindi cha pili. Na Simba kwa nini walizidiwa zaidi katika upande wa kipindi cha kwanza? Nadhani hasa ni katika eneo la kiungo. Singida walikuwa na wachezaji watatu ambao nadhani wote kwanza walikuwa wako active uwanjani. Unamzungumzia Yusuf Kagoma ambaye alikuwa ni sehemu ya kiungo, Morris Chukwu alikuwa ni sehemu ya kiungo pamoja na Maruf Shakei. Hao ni watu ambao walikuwa active sana kwenye eneo la katikati, lakini bado pia alikuwa anaongezeka na Deus Kaseke. Muda mwingi sana jana alikuwa akitumika zaidi kuweza kupandisha mashambulizi akitokea katika eneo la katikati, kitu ambacho kiliwafanya viungo wengi sana wa Simba kupoteana, especially katika upande wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wachezaji pekee ambao walikuwa unaona wakicheza kwa muunganiko mzuri alikuwa ni Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, kitu ambacho hakikuwa kizuri sana kwa wao, kwa sababu kwa asilimia kubwa idadi kubwa ya viungo wengi wa Singida ilikuwa inaonekana zaidi ikiweza kuelemea, lakini Singida walikuwa ni wazuri. Jana pia niliweza kuzungumza wazi nikasema kwamba kwenye mashambulizi ya kushtukiza nadhani Singida wako vizuri sana kuliko Simba. Kwa hiyo mpango kazi wa Singida ulikuwa vizuri kuanzia kwenye eneo la katikati kuja mpaka katika upande wa safu zao hizi mbili, I mean safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji. Lakini nadhani baada ya kipindi cha pili mwalimu Benchika aliona kuna haja ya kuweza kufanya mabadiliko, akamtoa Sari Babacar Sarr, akaingia Luis Miquissone kwa ajili ya kwenda kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji pale mbele, akamtoa Jean Baleke ambaye nadhani dakika 45 za kipindi cha kwanza ndo yale yale matatizo ambayo pia hata jana niliweza kuzungumza nikasema kwamba Simba ana haja pia katika hili dirisha dogo la usajili kuweza kufanya mabadiliko, especially pia katika upande wa safu ya ushambuliaji.
Babacar Sarr.
Watu wengi wamekuwa wakiwazungumza Yanga hawana safu bora ya ushambuliaji, lakini pia hata Simba nao wamejikuta wanaingia katika mtego huo huo. Wana washambuliaji watatu kiuhalisia ambao msimu uliopita kila mmoja anajua namna ambavyo walivyofanya vizuri zaidi. Nazungumzia washambuliaji zaidi ya watatu ambao walikuwa na double figure. Unazungumza John Raphael Bocco, Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, lakini huu msimu kwao kidogo umekuwa si mzuri sana. Nadhani huwa ndo vipindi ambavyo vinakuta wachezaji wengi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba baada ya kumtoa Baleke akamuingiza Moses Phiri, akaenda akabadilisha kitu zaidi, kasi, maarifa mengi pamoja na unyumbulifu, nadhani ikaanza kuwapa shida zaidi Singida. Kwa hiyo ni mechi ambayo waligawana vipindi zaidi. Singida walikuwa na mechi bora zaidi dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia na Simba walikuwa na dakika 45 bora za kipindi cha pili.
Na kipindi cha pili.
Kitu pekee ambacho nadhani Singida wanapaswa zaidi kuweza kujilaumu ni kwamba walishindwa zaidi kuweza kuimaliza mechi mapema. Hizo dakika 45 za kipindi cha kwanza ukiangalia kiuhalisia walipata chansi zaidi ya 2 mpaka 3 ambazo kama wangekuwa na umakini zaidi nadhani ni mechi ambayo ilikuwa tayari ilishamalizika ndani ya kipindi cha kwanza zaidi.
Okay. Cha kwanza.
Kwa hiyo baada ya kumwacha Simba na akarejea, na wao wenyewe walikuwa wanajua namna gani ambavyo wanavyohitaji hata goli moja kuhakikisha wanaenda zaidi kwenda kubalance matokeo ya dakika 90.
Kipindi cha pili ni wapi ambapo Simba walienda kufanya mabadiliko hasa ambapo ikawaletea matokeo chanya?
Kuongeza creativity. Na nafikiri kwanza hawakupata matokeo chanya kipindi cha pili. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu Juma amesema ilikuwa ni mechi ya 50-50, kwa maana dakika 45 za kwanza zilikuwa za Singida, za pili zilikuwa za Simba.
50-50.
To me sikuona kwa perspective hiyo. Kwangu mimi niliona ni kama mechi ambayo waligawana nyakati. Kuna nyakati zilikuwa bora sana kwa Singida, kuna ambazo zilifanya Simba kuwa dhaifu. Ni nyakati chache sana.
Kwenye vipindi vyote.
Yes, kwenye vipindi vyote viwili. Ni nyakati zipi ambazo Singida walikuwa bora zaidi? Singida walikuwa nyakati ni nne. Unapokuwa na mpira, usipokuwa na mpira na zile nyakati mbili za mpito. Tumepokonya mpira, tunafanya nini? Tumepokonya mpira, tunafanya nini? Kwa hiyo Singida wao walikuwa bora kwenye nyakati wao wakiwa hawana mpira. Simba wana mpira, si tufanye nini? Wanarudi wote nyuma mpira, hata mpira ukiwa kwenye nusu yao bado utawakuta wote wapo nyuma mpira, kama sio wote ni more than 9 wanakuwa wote nyuma mpira. Wakiwa nyuma mpira watulie. Kwanza wanafunga nafasi za Simba kuweza kupenya, hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili hawatulii, bado wana apply pressure kwenye mpira na wanapokonya mpira. Hizo ndo nyakati ambazo zilifanya Simba ikawa dhaifu. Huo ndo ulikuwa ubora wa Singida. Kwa maana gani?
Okay.
Kwa maana kwamba wakiwa wanawapa pressure wachezaji wa Simba, wachezaji wa Simba walikuwa under pressure, walikuwa hawapo comfortable kabisa, walikuwa wanapoteza mipira mingi sana. Ukiangalia rating za wachezaji wa Simba kwa siku ya jana, kama nitapata rating sahihi to me, kama nitarate mimi, kama haitarate mashine wala kitu kingine chochote, mimi nitarate mchezaji ambaye alizidi juu ya 5, labda ni Ali Salim pamoja na Ngoma, lakini wengine wote ni chini ya 5 ya 10. Kwa nini? Ni kwa sababu ufanisi wao wa matendo. Pasi nyingi sana wachezaji walipoteza. Sadio Kanouté alipoteza pasi nyingi sana. Ukiwa unapoteza pasi, ina maana huwezi kupenya kuelekea kwa mpinzani wako. Kwa hiyo the way Singida wana apply pressure, Simba wanapoteza mipira mingi sana. Hizo ndo zilikuwa nyakati ambazo waligawana. Simba nyakati yao ambao walikuwa dhaifu ni nyakati wakiwa na mpira, wakiwa under pressure na Singida hawawezi kuwa wafanisi. Kipindi cha pili walifanya sababu ya kumtoa kiungo mmoja kati ya wale watatu, Sadio Kanouté, Ngoma na Babacar Sarr. Wakamtoa Babacar Sarr akaingia Luis Miquissone. Umemuingiza kiungo wa juu, lakini hawa wa chini bado wanapoteza mipira mingi sana. So bado waliongeza creative pia, lakini timu bado ilikuwa na creativity. Timu haikuwa na ubunifu wa kuweza kumfikia mpinzani. Lakini ukiniambia ni sehemu gani ni ukiachana na nyakati, ukiniambia ni kitu gani kiliamua mechi, ni wale viungo watatu wa Singida.
Okay.
Namna ambavyo Morris Chuku, Kagoma Yusuf pamoja na kiungo mshambuliaji Marouf Tchakei namna walivyokuwa wanacheza. Ukiangalia moment ya goli ambalo walipata lile la kwanza la Singida Fountain Gate, ni Simba walikuwa wanafanya build up, lakini Singida walikuwa na press, si ndivyo? Yaani nyakati ni zile zile, Simba wana mpira, Singida hawana mpira lakini wanaenda kupress. Ukiangalia ile nyakati watatu wa Simba wa nyuma kwa maana ya Ali Salim, Kennedy pamoja na Che Malone walikuwa dhidi ya yule mshambuliaji Elvis Rupia. Pale walishatoka. Sasa umeshatoka pale vile, shambulizi ushaanza kuliendeleza, linaendelea vipi? Nyuma yake kuna Kaseke, Marouf Tchakei na Duke Abuya. Wale wote kila mmoja kasha cover njia za pasi. Kaseke na Duke Abuya wamekava njia za Kennedy pamoja na Che Malone kupeleka mipira pembeni. Marouf Tchakei kammark yule Babacar Sarr. Ina maana kwenye ile 4-2-3-1 ya Singida, wale wa mbele yeye dhidi ya wale watatu. Watatu dhidi ya watatu. Ina maana pale vile Simba alikuwa numerically kwenye mstari wa kuendeleza shambulizi, walikuwa hawezi kuendeleza shambulizi. Kennedy alifaa kutafuta option nyingine ya pasi zaidi ya Babacar Sarr ambaye alikuwa undermark ya Marouf Tchakei. Kwa hiyo hiyo pressing structure ya Singida dhidi ya ile build up structure ya Simba ndio udhaifu ulipozaliwa na goli likafungwa, lakini mengine ni matukio ya kwenye mechi.
Mengine ni matukio kwenye mechi ambayo yaliifeva sehemu gani unadhani?
Nafikiri matukio ya kwenye mechi, mi kwangu mimi mechi, tukio ambalo nachukua ni uamuzi.
Matukio kwenye mechi.
Unaweza kuhisi labda maamuzi ya kwenye mechi yalikuwa mabaya sana. Nimeona watu wengi sana wame highlight kwenye issue ya kuongezwa kwa muda, si ndivyo? Kuongezwa kwa muda kwangu mimi ilikuwa na nitakuwa na mtazamo tofauti. Iliwaathiri wachezaji wa Singida, lakini kwenye kuongezwa kwa muda, referee kwa upande wangu mimi hakuwa na upendeleo kwa sababu
Unadhani kwamba muda ulioongezwa ulikuwa ni mwingi sana kuliko muda ambao ulikuwa umepotezwa kwenye kipindi cha pili?
wenzetu, kuna kamati ilishawahi kufanya research wakagundua kwamba kwenye mpira wa miguu zile dakika 90 huwa hazichezwi, zinachezwa dakika chini ya 70. Ni kwa nini? Dakika nyingi sana zinapotea kwenye nyakati za mchezo. Sasa wakaja na research ambayo ile research wakaanza kuifanyia majaribio kwenye World Cup. Ulikuwa unaona zinaongezwa dakika 15, zinaongezwa sijui dakika ngapi. Ile ilitokana na ile research kwamba dakika zichezwe zote. Kwa hiyo zile dakika ambazo jana mwamuzi aliongeza zilikuwa 6. Lakini kwenye zile dakika 6 za nyongeza bado muda uliendelea kupotezwa. Kwa hiyo bado mwamuzi alikuwa kwenye haki. Labda ukiniambia kwenye maamuzi yaliathiri kitu gani psychologically,
Kwa hiyo kuongeza muda ule na yeye jinsi ambavyo alikuwa ameusimamia muda ambao ameuongeza alikuwa ni sahihi.
alikuwa sahihi, lakini wrong ilitokea wapi?
Si ndio Juma? Alikuwa sahihi, si ndio?
Na yeye atakuwa na mtazamo wake.
Nataka tu nimuulize kuhusu hilo, alikuwa sahihi kwenye.
Kwenye issue ya muda, kwa sababu haijatokea tu kwenye upande wa mechi ya Singida na Simba. Ukirejea hata kwenye mechi ya mwisho ya Yanga dhidi na APR ilikuwa ni robo finali, si ndio?
Azam.
Yanga aliongezewa zaidi ya dakika 8, kitu ambacho hakufanikiwa kuweza kupata matokeo. Yaani nadhani muda umeanza kuongezwa mrefu zaidi kuanzia kwenye hatua ya robo finali kuja paka katika upande wa hatua ya nusu finali. Na dakika zilikuwa 6, lakini dakika zilienda mpaka dakika 8. Of which ni kitu ambacho si kigeni kutokea kwenye macho yetu wala kuweza kukishuhudia. Mfano ukiangalia miongoni mwa fainali bora zaidi, fainali ya Madrid dhidi ya Atletico Madrid ya UEFA Champions League, mwamuzi aliongeza dakika, nadhani zilikuwa dakika 5, zikaenda dakika 2 zaidi za ziada mpaka ilifika hatua ya Diego Simeone akaanza kumfanyia hivi mwamuzi, kitu ambacho Madrid walikuja walinufaika na pigo la mpira wa kona, Sergio Ramos akaenda akafunga na Madrid wakaweza kufanyaje, kuweza kusawazisha, kitu ambacho mpaka leo hii Diego Simeone anaamini kwamba waamuzi walifanyaje, walimuonea katika ile tukio.
Dakika 98. Kona.
Lakini kwa upande wa tukio la jana, binafsi pia siamini kama mwamuzi alikuwa anakosa kuweza kuongeza dakika zote. Nadhani mistake ilitokea sehemu moja tu kwenye ule mpira ambao ulienda kwenda kusababisha kona ambayo ilienda kusababisha goli, kwa sababu ni mpira ambao wakati Saido anaupiga ulikuwa tayari umeshatoka nje, na mlinda mlango wa Singida aliudaka mpira ambao ulikuwa tayari ushatoka nje, kitu ambacho naamini hata ile tempa ya wachezaji wa Singida ilianzia pale, sio katika issue ya muda, ni kwamba walikuwa wanaamini kwamba ule mpira wakati unapigwa na Saido ulikuwa tayari umeshafanyaje, umeshatoka, na ndio maana kulikuwa kuna mvutano wa zaidi ya dakika 2 wakipinga kwamba hii haitakiwi kuwa nini, kuwa kona zaidi.
Umetoka.
Kwa hiyo ukiangalia binafsi matukio yote, sehemu ambayo mwamuzi alienda kwenda kuharibu ni pale tu kwenye maamuzi ya kwenda kuambia Simba aenda akapiga ile kona.
Na ukiangalia maamuzi yaliathiri mechi. Yaani hicho tunaweza tukasema maamuzi yakuwa wrong, lakini maamuzi yaliathiri mechi.
Yeah.
Yaliathirije? Psychology. Ile ni knockout stage, si ndivyo? Lazima mmoja atoke. Watu hawa wanataka dakika ziishe haraka. Hawa wanaamini haijaisha mpaka iishe, na wanaona mashabiki wengi jukwani ni wakao na wana demand kubwa kwao.
Ukiangalia wachezaji wengi waliokuwa na react negatively ni wachezaji wa Singida.
Wa Singida ya.
Ina maana psychologically ukuwa na react kwenye, yani hujafocus kwenye mchezo, una focus kwenye maamuzi. Yule aliyefocus kwenye maamuzi atafaidika zaidi. Ndio maana Simba wakafaidika na ile situation ya wachezaji wa Singida ku lose focus, wali rest between the action, waka lose focus, wakafungwa bao. Lakini bado haikuishia pale, mpaka kwenye mapigo ya penalty. Mimi siamini mapigo ya penalty kama ni ufundi au mbinu, siaminigi hivyo. Mimi naamini inaanziaga kwenye saikolojia.
Saikolojia
Timu nyingi sana zinazosawazishiwa dakika za mwishoni, wakienda kwenye mapenalty huwa zinapoteza.
huwa anapoteza.
Wana lose.
Ni kwa nini? Ni saikolojia. Kwa hiyo naamini ilienda kuathiri mechi hata kwenye saikolojia. Yule Ahmad Waziri Kuku yule, Kuku ni jina lake la utani, kwa hiyo utalichukua. Namna ambavyo alikuwa ana step kwenda kupiga ile penalty, mimi mwenyewe nilijua kabisa huyu anaenda kukosa. Psychologically ukiangalia kwenye zile fujo zilizokuwa zinatokea mara nyingi, yeye ndo alikuwa kiongozi.
Yeye ndo alikuwa kiongozi.
Sasa au unaenda kumpa tena mtu kama ile penalty. Kwa hiyo to mimi naweza nikasema maamuzi yaliathiri hivyo. Lakini pia kuna tukio moja, sijui kama Juma uliliona, Simba pasi ilipigwa na mchezaji wa Simba ikamkuta Mangalo kwenye box, akaushika na mkono, na mkono wake ulikuwa kwenye natural position.
Hilo kaunawa. Yeah.
Je, Simba wangeclaim ile? By the way, pia hii issue ya waamuzi, sijui taarifa nafikiri unayo, pia wameshaanza kufungiwa.
Yeah, wameshafungiwa.
Na majuzi nilikuwa nawasifia waamuzi wa Zanzibar, namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi yao kubwa sana na wamekuwa wakiifanya pia kwa muda mrefu, lakini nadhani kwa msimu huu kidogo nadhani kwao kumekuwa kuna dosari nyingi, na miongoni mwa waamuzi ambao wamefungiwa pia ni waamuzi wawili ambao chama cha waamuzi kule visiwani Zanzibar wameanza kulifanyia kazi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia hata katika upande wa maamuzi ya jana siamini kama wanaweza wakaachwa salama kwenye tukio ambalo Mangalo alionawa mpira,
Kwa hiyo na wenyewe wanaweza wakaingia kwenye hili sakata ambayo lime
kwa sababu si wanaanza hatua kwa hatua. Leo ametoa idadi ya waamuzi wawili ambao tayari wameona walifanya makosa zaidi, lakini hata katika upande wa tukio la jana, yani waamuzi wanaweza wakakwepa kwenye tukio la cross ambao walikuwa wanaenda kuipiga Saido, kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo ni tight sana wao kuiona, lakini kuna tukio la Abdulmajid Mangalo kuweza kuunawa mpira, na wakati ukiangalia reaction ya mwamuzi wakati kamera zinamzoom baada ya ile tukio, aliwafanyia kwamba hakuna chochote ambacho kilichofanyaje kilichoendelea, akamwambia endelee na kucheza na kuweza kufanyaje kuweza kucheza mpira. Kwa hiyo naamini kwenye haya matukio mawili kama wakiwakosa basi
Na mimi nakupa homework.
Uzuri.
Nakupa homework. Najua muda kidogo umeenda. Kwa nini kwenye mechi za NBC Premier League hata kwenye Mapinduzi Cup, yes, dakika sisi tuna support ziongezwe, sisi zinapotea. Lakini kwa nini ni Simba Yanga wakiwa nyuma au wakiwa bado hawajaongeza goli, wao ndo wanapewa dakika nyingi?
Ndo anapewa dakika nyingi.
Je, hizi timu ndogo wao hazipotezi muda? Au hizi timu ndogo wao hazipotezewi muda? Kwa hiyo kafanya research. Mimi nimechukua hiyo kwa Simba na Yanga. Naona kama hizi timu ni kama kuna namna zinapendelewa.
Okay.
Sijasema Simba, nimesema Simba na Yanga zote mbili.
Na umeona kama zina
Haujaiona Arsenal ikiwa nyuma matokeo yao wanapewa dakika zao 10. Huwa wana kifurushi cha dakika 10.
Sasa hiyo ndio maana nika specify Mapinduzi Cup na NBC
kuna favor.
Na
Premier League.
Sawa.
mimi nilichokiona zaidi kuna possibility kubwa, kwa sababu mara nyingi mna Zanzibar kule wametengeneza uwanja, si ndio? Wameongeza hamasa ya pesa. Kwa hiyo baada ya michuano ya Mapinduzi wao wanafaidika na nini? Yaani kuna biashara gani baada ya Mapinduzi? Kwa hiyo inawezekana pia yote ambayo tunayoyaona, kwa sababu hakuna kitu ambacho kisichofanyika pasipokuwa na biashara ambayo itakayobaki. Ukiangalia miongoni mwa mataifa ambayo yalionufaika na mpira ni Afrika ya Kusini baada ya michuano ya Kombe la Dunia. Uchumi wao ulienda ukaimarika, miundombinu, na leo hii tunapozungumzia ligi ya Afrika Kusini ni miongoni mwa mataifa makubwa sana. Na hata ukiangalia kuelekea kwenye AFCON, wachezaji pamoja na shirikisho la mpira SAFA la Afrika ya Kusini wamekubaliana kwamba hakutokuwa kuna ugawaji wa aina yote ya posho ambayo wachezaji watakaoipata. Ahadi ambayo wamepeana na viongozi wao ni kuhakikisha kwamba wanalitoa hili taji la AFCON. Na wakiipeleka AFCON ya Afrika Kusini kuna zaidi ya bilioni 17 ambazo wachezaji watakazofanyaje, watakazopewa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo biashara lazima iwepo katika hii michuano pia.
Tumzungumze na Meddie Kagere sasa. Nadhani utakuwa ni muda mwafaka. Kwa tukio lile kila mtu ana mtazamo wake tofauti tofauti, lakini ningependa nifahamu pia na nyie mtazamo wenu kuhusiana na ile penalty ya Meddie Kagere. Nianze na wewe Juma. Penalty ile ya Meddie Kagere, baada ya kumuona Meddie Kagere vile kampatia mpira Salim, mimi nasema kampatia yani ni too simple, too soft, alafu too slow.
Kambatia.
Kwa hiyo ni sawa tu na kumpatia. Wewe uliitafsiri vipi ulivyoona ile penalty ya Meddie?
Kagere nadhani alikuwa sijui anataka kupiga panenka kitu ambacho ikamgomea.
Panenka anacheza chini.
Yaani sijajua, lakini ukimwangalia reaction ya miguu yake unaona ni aina ya wachezaji ambao alikuwa dhamira yake ni kwenda kumhamisha mlinda mlango, kitu ambacho hakikufanikiwa zaidi, kwa sababu kuna muda huwa tunasema mara nyingi kwamba mwili unataka lakini yani akili inataka lakini mwili unakuwa unakataa.
Akili inataka, mwili unakataa.
Na hii pia inatokana na kitu pekee ambacho nadhani pia hata ikingekuwa ushauri mzuri sana, mara nyingi huwa tuna riski sana kuwapa wachezaji waingie kwenye mikwaju ya penalty, kitu ambacho kwanza hakuwa mchezoni kwa muda mrefu, kaingia akiwa ametokea benchi, kitu ambacho siamini hata kisaikolojia kwamba kwake yeye mwenyewe ilikuwa yuko tayari kuweza kupiga mikwaju ya penalty. Mara nyingi makocha huwa anaenda mbali zaidi baada ya mechi kuweza kumalizika. Cha kwanza kocha lazima uulize wachezaji nani yuko tayari kwa ajili ya kupiga mikwaju ya penalty.
Penalty.
Utakayemuona kwamba kafika hatua kwamba kaitaka, unamruhusu aweze kufanyaje, aweze kupiga. Mfano mzuri mechi ya Usma dhidi ya Yanga iliyofanyika kule nchini Algeria, baada ya pigo la penalty, mchezaji aliyotoka alikuwa ni Juma Shabani, na mwalimu akamwambia kwamba mwacheni afanyaje, apige, kwa sababu huyu ni mtu ambaye tayari kashaonyesha ile hali yeye kuweza kufanyaje, kuweza kujiamini. Mara nyingi wachezaji wengi sana huwa wanaogopa kuweza kupiga penalty. Kwa hiyo kitendo cha kwanza kumpoint kwamba wewe utakuwa wa kwanza, utakuwa wa pili, utakuwa ngapi, mara nyingi nadhani hii imekuwa sio sahihi. Na hata aina ya wapigaji ambao Singida walikuwa tayari washaweza kuwatanguliza, wote ni mabeki. Kuna Gadiel Michael of course alifanya kazi nzuri sana, na mara nyingi watu wengi huwa waamini mtu ambaye kafanya kazi nzuri mara nyingi huwa anamaliza vibaya zaidi. Kwa hiyo issue ya penalty siamini kama aliamua kuwazawadia Simba, kwa sababu ukiangalia pia wakati wanaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kuna video moja ambayo niko nayo inamuonyesha Kagere anataka kwenda kugombana nani na mwamuzi kuhusiana na maamuzi ambayo mabovu ambayo alienda kwenda kuwapatia Singida. Kwa hiyo siamini kama alifanya makusudi, lakini mara nyingi huwa inatokea uwanjani.
Yeah. Sistinho.
To me, kama umecheza mpira wa miguu, naamini ni mchezaji mzuri. Sijui.
Ah, usi. Sasa unacheka nini?
Lakini
Mbona unataka kufanya kama sio?
sio supportive. Point yangu na wewe ulivyo sio supportive. Kama ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu, siamini kama utaamini kwamba kile kitu cha Kagere kitokee kwenye mpira kinatokea. Na ukiangalia situation ya iliyotokea, to me naweza nikasema alitaka siku hizi wanapiga sana hizi penalty kama Bruno Fernandes, Jorginho, si ndio? Kuna staili zao, yani wanaongezea ubunifu na ule ubunifu unakuwa na faida chanya na hasi.
Yaani ana place tu.
Faida chanya ni kwamba unaweza kumtoa kipa kwenye positioning yake kabla hujapiga na ukaelewa anaenda wapi na ukapiga sehemu nyingine. Sasa kwa ilivyotokea jana ni kwamba Kagere alishamtoa Ali Salim.
Yeah.
Ukiangalia Ali Salim alishaanza kuondoka. Sasa bahati mbaya kwa ninavyoamini mimi, kwa sababu pia nishawahi kunitokea kwenye mechi zangu. Kwa ninavyoamini mimi ni kwamba baada ya Ali Salim kutoka, bahati mbaya alitoka ule upande ambao Kagere alidhamiria. Kwa hiyo hapo hapo Kagere naye akataka kubadilisha.
Ale, Akataka kuchange.
Umeona?
Yeah.
Kwenye mazingira kubadilisha ikakataa. So ni kitu ambacho kinatokea kwenye mpira na mimi siamini au sipo ule upande wa wale ambao wanasema alimpatia. Ni kitu
Kwa na ulipiga ilikuwa inaseleleka vile vile.
ila mimi nilimuuza kipa.
Ulimuuza.
Nilimuuza kipa.
Hakuifuata.
Sasa kuifuata.
Unajua kuna michomo ikipigwa unaona kabisa da yes kakosa, lakini hii ngoma ilikuwa inaenda.
Kama ile Saido.
Ile ya Saido ukiangalia unaona kabisa yes hii ngoma ilikuwa inaenda. Yaani doubt ya Kagere ni kwamba namna upigaji wake, yani nadhani watu ndo iliwaacha hoi zaidi. Na ndo ilifunika
Yaani
Kwa hiyo mimi na Juma wote kwa pamoja tumechukua ule upande positive.
zaidi hata haya.
Sio upande wa kumuua babu wa watu.
me too. Me too kwa kweli, kwa kweli. Yaani mimi nilianza tu kuwatengeneza kisaikolojia, nikawaambia alimpatia ili nione nyinyi saikolojia yenu ikoje, lakini sidhani kama kile kitu, kwa sababu unajua kama ingekuwa ni dhamira ile ambayo watu wanaitengeneza kwamba kwa sababu ni familia, Meddie Kagere, vimesambaa sana hivyo, kumbe familia watu wameiandika.
Na mimi nimekuja
Nimeona post ya Roma Mkatoliki wamedimpose.
Kwa hiyo yani kama ingekuwa kweli ni kwa sababu ni familia, sidhani kama Meddie Kagere angeweza kuifanya ikawa too obvious kiasi kile.
Asingeweza kufanya kwenye penalty shootout.
Yeah.
Yani issue ni kwamba watu wanataka kumlazimisha bosi achukue maamuzi magumu.
Yes.
Aone kwamba kijana kaamua kufanyaje kuweza kutengeneza trailer.
Ni kitu cha kawaida kwenye mpira.
Lakini hata ukiangalia hata wachezaji wengi wa Simba nadhani inawezekana pia nao iliwauma. Miongoni mwa wachezaji Miquissone, yani alivyokosa tu mchezaji wa kwanza
Walimfuata baadaye.
Yeah. Miquissone, yes.
kumkimbilia alikuwa ni Miquissone, kwa sababu alikuwa anajua reaction ambayo anaweza akakumbana nayo. Yeye mwenyewe pia alianguka chini, nadhani alikuwa analia. Lakini kilichonigusa zaidi baada ya kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, Alienda kwenda kukutana na mwamuzi, kitu ambacho security bahati nzuri alikuwa karibu, akaenda kufanyaje, kwenda kumwachanisha.
Ukamwona.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia binafsi ilimuuma zaidi na
Imagine unakunjwa na Kagere.
Hivi unakumbuka penalty ile ya Kamusoko na Manula? Ilikuwa Panenka.
yeah.
Kamusoko alichop, Manula kaenda, lakini kwa bahati mbaya ikaenda taratibu ikashindwa kuingia, lakini Manula ni kama alitaka kuirudia, si ndio? Ile penalty ndio inatajwa kuwa penalty bora zaidi ya Kamusoko. What if angekosa? Ingekuwa ndo penalty dhaifu kabisa kwenye historia ya Yanga, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ndo mazingira ya vitu kama hivyo yanatokea.
Okay, Mwanaspoti ameandika Sarr aibua vita mpya. Ni Simba Mlandege fainali Mapinduzi.
Sadi huyu huyu
Sarr huyo huyo ameibua vita mpya.
labda vita sijui.
Nataka umzungumze Sarr kwa dakika moja.
Mi sekunde, sio sekunde 30.
Sawa, sawa.
Of course ni mchezaji ambaye kwanza ni mzuri, lazima tuheshimu, lakini kwa competition wise nitahitaji muda unihukumu zaidi baadaye. Sijaona kama ana quality ya tofauti sana na Ismail Sawadogo, sijaona kama ana quality ya tofauti sana na kina Abdalla Hamis. Labda nimpe muda uniprove wrong, lakini kwa namna nilivyomuona naona bado ni quality ambayo ilikuwepo ndani ya Simba, lakini wakaamua kuleta jina jipya. Kwa sababu gani nimesema hivyo?
Okay.
Simba walihitaji the hub defensive midfielder, mtu ambaye ni ngoma like timu inapokuwa na mpira ni pasa mzuri, lakini timu isipokuwa na mpira na hakikisha backline yangu haifikiwi kirahisi. Ukiangalia Marouf Tchakei kati ya counter attack alizodrive jana, kuna nyakati Boubacar Sarr hakuwepo kabisa lile eneo ambalo the hub anakaa. So to me naweza nikasema nahitaji muda uniprove zaidi kwenye hicho ambacho umekisema.
Aendelee kupewa muda bado Babacar Sarr.
Ni mtu sahihi ambaye Simba alienda kumsajili kwa sababu Simba alikuwa na changamoto ya kumpata typical namba 6 kwenye upande wa kikosi chao. Na hata kama unakumbuka wakati anasajiliwa tulizungumza zaidi, nikasema kama huyu bwana atavaa viatu vizuri na akafiti zaidi kwenye upande wa mfumo wa kocha, kuna possibility kati ya Mzamiru Yassin au Sadio Kanouté, mmoja wapo akawa muhanga kutokana na mabadiliko ya bwana ambaye atakayeweza kuingia. Lakini kwa namna ambavyo kacheza hizi mechi mbili, mechi ya kwanza APR na mechi ya jana, na nilikuwa zaidi natamani nimuone kwenye mechi ya Singida kwa sababu ni mechi ambayo itaenda kutupa kipimo sahihi cha yeye namna ambavyo alivyokuwa na ubora wake. Lakini kwa jana bado tuna doubt, lakini muda nadhani ndo mara nyingi umekuwa ni rafiki zaidi kwa sababu huyu ni mgeni, kaja kwenye mazingira mapya, anahitaji zaidi kuanza kuzoea vitu vingi vipya. Lakini kama atakuwa na aina hii ya uchezaji wa kutokuonekana kwenye maeneo mengi muhimu ya uwanjani, bado kwake itakuwa ni changamoto.
Naam.
Na mara nyingi kwenye football tunakatazwa ku conclude, ila tunatakiwa muda ndio conclude, si ndio?
Yeah, performance ya mchezaji mwenyewe ndo atatuamulia ni kipi.
Atu prove wrong.
Yeah.
Sawa, Mwanaspoti ameandika pia Pacome anasema sasa mtauona moto, ampa tano Gamondi, Gift aitaka ligi kuu. Lakini dili la Bota la chukua sura mpya, Manula aking'oka Simba.
Gift wako wawili Yanga.
Gift, yeah.
Mauya, Fredi
Kuna Gift Maucha, Gift Fred, kuna Gift Macha.
Na Gift Fred na Gift Maua.
Wewe ni mwandishi wa habari. Tuendelee.
Umesema Yanga lakini.
Yanga. Sawa.
Sawa.
wote si wako Yanga hao?
Gift Macha.
So Yanga. Ile si mwandishi wa habari.
Huwa amesema Gift Maua, Gift Fred na Gift Macha.
Okay.
Sawa, Manula aking'oka Simba ni Azam tu. Manula aking'oka Simba ni Azam tu. Ndicho ambacho kimeandikwa hapa. Yaani hana sehemu nyingine.
Ya kwenda. Sehemu anazo, labda priority yake ndio Azam. Kwa sababu ukiniambia kwa quality experience ya Manula uwezo, anaweza kwenda sehemu nyingine yote.
Iwe Azam. Hivi nje muda ushaisha?
Hapana, kwa kipa, makipa wengi sana wanavyozidi kuzeeka ndo wanavyozidi kuwa
Sehemu nyingine.
Ndio ubora wao unazidi.
watamu. Kwa hiyo Manula sasa hivi sidhani kama ana 32, sidhani kama hafiki 33, si ndivyo?
Hajafika, hajafika.
Kwa hiyo kama ana umri huo bado ana kipa
Hata 30 amefika.
Lakini hata
alosajiliwa Azam, unamjua huyu aliotoka Al Merrikh ndo ana 30 plus. Ina maana mtu wa 30 plus ni kama Manula like. Kwa hiyo bado yeye anaweza kwenda kwenye nchi kubwa kucompete kwa namna.
Okay.
kama mnakumbuka mwaka jana Manula alifanya interview moja kubwa sana na kituo kimoja, lakini kwenye mazungumzo yake alisema kwamba yani mpaka akishafikisha kwenye miaka 35 3 hatarajii sana kuingia kwenye timu ambazo tayari zina ushindani wa kitu, kwa sababu inawezekana akaenda sehemu akaenda akaharibu mpango ya watu, na kwa bahati mbaya kwenda kukutana na zile goli tano, hata yeye mwenyewe kuna vitu akikaa anaona anajifikiria zaidi. Naweza nikaenda kwenye timu kwa sababu kwa mfano Manula aende Azam, si ndio? Azam ana uhitaji wa kufanya vizuri kwenye klabu bingwa, ana uhitaji wa kufanya vizuri pia kwenye ligi kuu NBC, lakini pia hata kwenye upande wa kombe la FA Cup. Kwa hiyo ni timu ambayo nao pia ni shindani.
Kitu ambacho yeye mwenyewe anahitaji akae kwenye timu ambayo haina pressure hiyo ya mataji. Kwa hiyo sidhani kama inawezekana bado kwake kaa ni sehemu sahihi.
Okay. Sawa, sisi ndo tunavyomaliza leo hii kwenye gia yetu ya kwanza. Bado tuko sana hapa. Tunakuja kuangalia ambayo yamejiri kwenye gia yetu nambari 2, ambapo tunaangalia kule barani Ulaya ni kipi ambacho kimetokea. Copa del Rey tunakuja kuiangalia hapa hapa kwenye gia yetu nambari 2 nikiwa na Sistinho pamoja na Juma Shabani. Yes, tunaipal gia nambari 2 tukiwa bado tuko na PMBet na promotion ya Royal Win inaendelea. Magari yanaendelea kutoka Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail na pesa taslim za shilingi 250,000 zinaendelea kutoka kila siku. Yaani ni kila siku, ni either itoke 250,000 au kila siku itoke Toyota Harrier au kila siku itoke Nissan X-Trail. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua utakapocheza kwa PMBet kwenye ile website ya www.pmbet.co.tz kwenye mchezo wote ule wa kasino kwa kutumia shilingi 500, basi unaingia kwenye hii draw moja kwa moja, ambapo mshindi kwa siku husika anaweza kujishindia hizi zawadi tatu, moja kati ya hizi tatu anaweza kujishindia. Kwa hiyo cheza mara nyingi zaidi ili jina lako au namba yako, ID namba yako ile i pop out mara nyingi zaidi. Kwa hiyo pale ambapo website inasoma tu pap, huyu ndo mshindi wetu wa leo, pengine wewe ndio uwe yule mmoja ambaye anaweza kuondoka na Harrier, X-Trail au pesa taslim kupitia PMBet.
Na wazee wa mikeka pia usisahau, AFCON inarejea.
Kama kawaida.
Kwao ni mwendo wa kuanza kubashiri vizuri, kupanga mkeka wako vizuri, kuhakikisha kwamba unakuwa miongoni mwa washindi. Na umeanza kuona namna ambavyo timu zinajongea kule nchini Ivory Coast.
Yes.
Wabunifu wetu wamefeli kitu kimoja. Umeona Nigeria namna ambavyo walivyoandaliwa vizuri, wameenda na mavazi ya kiasili.
Fashion.
Yeah, kitu ambacho sisi tumeenda na tracksuit tu zile zile. Sijapenda kiukweli hichi kitu.
Kwani ubaya uko wapi jamani? Si comfortability.
Yani lazima tungeenda na mavazi ambayo
Wewe Juma, ngoja nikuulize swali. Uvae suti hapa sasa hivi na uvae tracksuit, wapi unakuwa comfortable?
Yaani unajua hii idea ya Juma ilikuwa nzuri sana, lakini wenzetu wameenda na mavazi ya taifa, sio ya kiasili.
Na nguo vazi la kiasili. Nguo za kiasili. Ya kiasili.
Kuna vazi la taifa. Tanzania ina vazi la taifa?
Hatuna.
Hatuna.
Ndo hapo sasa ndo mchakato unapoanzia, kwa sababu ukiangalia Senegal wanaenda na lile vazi lao mpaka Ikulu,
Sasa. Vaa.
Yeah.
wakaenda nalo mpaka Ivory Coast, washaanza safari. Ghana kadhalika, kila nchi, Nigeria wana vazi lao la taifa.
Ivory Coast nao pia.
Sisi siku hizi tunavaa mavazi ya taifa la Nigeria kwa sababu hatuna vazi asilia la taifa.
Rasmi.
Tungeweka tu hata yale mashuka ya Kimasai yawe vazi la taifa, lakini hatuna vazi la taifa.
Hatuna Afu mchakato ulifikiaga wapi sijui.
Kwa hiyo mimi sishangai,
Sasa ulisha nakumbuka ushawahi kufanywa go.
nikwambie tu kwenye nchi hii ya Tanzania, kila mtu anayekuja kwenye level yote ya uongozi, huyu atakuja na mipango yake, akitoka yeye itaishia pale pale, hakuna mtu anafanya kuendeleza
Anakuja mapya tena.
Hicho ni kitu ambacho mpaka leo tuna struggle kupata mdundo wa taifa.
wa taifa. Yaani taifa lina beat,
Mohamed Mchengerwa wakati yupo kwenye hii wizara ya michezo alisema wapo wanapambana sasa hivi, wapo kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kuvumbua biti ya taifa.
kupata beat ya taifa.
Baada ya kuondoka sidhani kama hicho kitu kitaendelea.
Tunaimba tu mama piano,
Yeah.
Tuko hapa tu. Tutafanyaje sasa?
Si ndo hatuna, na tumeibadilisha ile Afrobeat tukaichanganya na reggae tukaiita Bongo Flava. Hakuna mdundo pale.
Bwana we, ndo vya kwetu hivyo.
Lakini
Kimataifa una nini?
Tufanye hata singeli.
AFCON ya mwisho ililetaga utata pia, mwamuzi kwenda kumaliza mechi dakika 80 na ngapi ilikuwa?
86.
86. Mechi commissioner akamwambia bado hajamaliza muda.
Hivyo unajua kama
Akaenda kuchezesha tena dakika 89
Akawahi tena.
yule mwamuzi ya kufungiwa na mpaka sasa hivi yupo na anachezesha.
akaimaliza. Kwa hiyo
Afu alikuja kusema alikuwa anaumwa, si ndio?
Alikuwa anaumwa ndio.
Anasema alikuwa anaumwa kwa afya yake, akaona nimalize tu mechi nikapumzike.
inawezekana kweli walimpima wakamkuta alikuwa anaumwa.
Pengine ndio maana walitaka kumfungia.
Yeah.
Hakumfungia.
Yeah, it's well and good lakini. Okay, lakini tuko hapa tunazungumza michezo ya kimataifa na kwa siku ya jana kulikuwa kuna mchezo tumeizungumza hapa, Copa del Rey ndio tutakayokuja kuizungumza. Dabi jana imechezeka, kimepigika jana, mchezo wenye magoli mengi, yani jana ambao waliweka
GG pale www.pmbet.co.tz.
aise.
Nilimwambia Reya
Najuta kwa nini sikuingia kwenye mkeka wangu mapema kabisa.
goli 8 kwenye mechi moja.
Imagine. Lakini hakuna mtu, sidhani kama kuna mtu alikuwa analitarajia litakuja kutokea.
Real Madrid goli 5, Atletico kuondoka na magoli 3 kwenye ile mechi.
Mimi sikutarajia. Unajua kwa nini sikutarajia? Mimi
Antonio Rudiger kujifunga na akafunga pia.
Waliojifunga ni both timu zote mbili. Huku kipa kajifunga, kule Toni kajifunga.
Yeah.
Mimi sikutarajia magoli mengi kwa sababu ya El Cholo Diego Simeone. Mara chache sana utamkuta anafunga goli nyingi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile setup ya timu yake mara nyingi anavyoiweka. Style yani mbinu anazotumia kuzuia, style ya uzuiaji, utakuta muda mwingi sana timu yake ikiwa na mpira, haina mpira hata jana, low block. Mfumo wenyewe una back five imezuia njia zote za pembeni, kwa maana ya ile back five inamaliza uwanja kwa mapana, lakini katikati kuna ile block ya watu watatu, afu chini ndio yuko Koke mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ile setup tu yenyewe hauwezi kutegemea jiji pale PMBet. Lakini ilitokea kwa sababu gani? Nidhamu mbaya ya uzuiaji.
Okay.
Ukiangalia kuna magoli ambayo yes utataja creativity za wachezaji wa Madrid kama Modric, Bellingham, lakini lazima utaje nidhamu yao mbaya ya uzuiaji. Jana wakuzuia kama wanavyozuiaga. Jana wao Atletico Madrid walitaka kuifuata zaidi Madrid. Ukiangalia magoli matatu kati ya matano waliofungwa, matatu yalitokana na zile moment ambazo yani wao ndio wanajaribiwa. Ukiwa unajaribiwa kaa kaa usiende. Kwa hiyo wakafuatwa wao, wakamfuata mpinzani, wakaacha space, wakafikika kirahisi. Hayo ni magoli matatu kwenye moment za kufikika. Lakini Madrid wao pia walikuwa wadhaifu. Madrid wao ni wadhaifu kwenye kuzuia, lakini wao wanafunga sana. Kwa hiyo yaliyotokea ndio yaliyotokea. Goli la kuamua mechi ndio lilikuwa kivutio sana kwa sababu Madrid, Atletico wote walikuwa wamehamia kwenye goli la Madrid. Kwa hiyo kipa mwenyewe alikuwa Oblak alikuwa amesogea hadi katikati ya uwanja. Ikapigwa pasi moja baada ya mpira Madrid kuokoa. Na sijui sikumbuki ni beki gani aliyopiga, lakini ukaja ukaangukia katikati ya uwanja. Sasa ikabaki mbio watu watatu. Kipa ambaye ndio alikuwa kwenye mpira, nyuma yake alikuwa Brahim Diaz na nyuma yake alikuwa beki. Wanaokimbilia mpira. Oblak speed yake kama Justa hivi yani. Yaani anakimbia.
Alafu unanichukuliaje yani?
Yaani anakimbia azifa kimbii, umeona? Kwa hiyo Brahim Diaz akaenda kamcounter akakuta mpira akaweka kwenye nyavu. So ndio ilikuwa kivutio cha mechi. Jana pia nimebahatika kumuona Arda Güler kwenye mechi ya pili, moja kati ya talent ambazo huko mbeleni ni wanaweza kuja kuwa, yes, wanaweza kuja kuwa warithi wa kina Messi.
Za kutizamwa.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa 5-3.
Okay. 5-3.
Leo kuna nusu fainali pia ya pili, Barcelona na Osasuna.
Leo kuna nusu finali pia.
Kwa hiyo mshindi wa hapa ataenda kwenda kukutana na Real Madrid kwenye upande
Real Madrid.
Favorite ni El Clasico kwenye finali ya Copa del Rey.
yeah, na naishuhudia kuweza kuitarajia pia hiyo ikiweza kutokea.
Yeah.
Lakini
Huko nika
Madrid ya kawaida inaenda kukutana na Barcelona taifa.
yeah.
Kwa nini nimewapa Madrid kawaida? Ni kwa sababu ya trend yao. Hawapo juu sana kama tunavyojua. Lakini Barcelona kwenye ukiweka ule mstari wa kawaida ya Barcelona, kawaida sina maana kuna juu na kuna chini.
Okay.
Ule mstari wa kawaida ya Barcelona sasa hivi hapo chini ya ule mstari. So nategemea kuona pia
Kwa Barcelona na Osasuna nikaweka leo.
kaweke jiji. Barcelona siku hizi wanaruhusu sana kufungwa.
Kwa nikatembea na jiji.
Kaweke jiji. Wewe kaweke jiji, magoli lazima yatokee.
Yaani ni kama vile ujue Barcelona sasa hivi inaenda uhalisia kama unaenda unapotea.
Ukweli Juma?
Yaani kuna kazi kubwa sana na kazi pekee ambayo wanatakiwa kuweza kuifanya ni kwanza sasa kuanza kuwekeza kwa sababu mwanzo walikuwa wanategemea La Masia kwa ajili ya kwenda kuchukua vijana, kitu ambacho ukioni hicho. Wamekuwa wakitoa vijana ambao wanashine msimu mmoja, msimu unaofuata wanapotea, wanakuwa ni vijana wa kawaida.
Wanapotea.
Kwa hiyo sasa hivi inabidi na wenyewe pia wawe Galactico. Kitu ambacho kinachowahukumu ni hii sera yao ya mapato, namna gani ambavyo unaweza ukakusanya vyanzo vyako vya mapato na mzigo gani ambao utaweza kuutumia kwenye upande wa dirisha la usajili, kitu ambacho nadhani bado hawanufaiki nacho.
Okay.
Kama wataendelea hivi hivi na hii sera yao, bado Barcelona itaendelea zaidi kuweza kuwakandamiza chini.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti wamesema vigogo PSG waingilia kati dili la Kimmich, lakini wameandika pia unabisha.
Hivi PSG wakimhitaji mchezaji mkubwa sasa hivi, wanamhitaji kwa ajili ya nini?
Ubora tu wa kikosi.
Ubora wa kikosi.
Kwa sababu
Kujiimarisha.
Basi kama wana
kama kwenye issue ya mataji nadhani labda watabaki kuchukua labda French Ligue 1, kwenye Champions League nadhani tayari mipango isha, yani ile mipango yao ishakufa.
hiyo hiyo French League 1 robo finali.
Ulikuwa na Messi, una Neymar, una Mbappe na
Na wakashindwa kuchukua.
Ndio maana nikauliza.
imeshindikana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ni wachezaji tu kwenda kufuata pesa pale basi.
So
Kwenda kuendelea kulikeep jina lao. Unajua pia
kulikip jina, yes, kama unahitaji kuchukua French League 1, chukua vipaji vya kawaida, usichukue bajeti kubwa.
Yeah.
Unajua sasa hivi Madrid ni na uhakika kwa sababu hawajakaguliwa.
sasa
Na uhakika kwa sababu hawajafanyiwa auditing nzuri.
majina makubwa yana keep PSG, unajua kuendelea kufuatiliwa.
Yes. Na naamini sasa hivi wakienda kufanyia auditing, PSG wana hasara kubwa sana. Labda wana vyanzo vya kuingiza mapato tofauti na makombe.
Yeah.
Lakini kama ndo una rate makombe na majina, wana hasara kubwa kwa sababu ulikuwa na Messi unamlipa hela nyingi, Neymar unamlipa hela nyingi, Mbappe unamlipa hela nyingi.
Mbappe.
Hawa wawili Messi na Neymar ulionunua kwa bajeti kubwa, haijarudi ile hela, ulipata wapi? Labda kama wana vyanzo vingine, lakini kama wapo kwenye hasara. French Ligue 1 haiwezi kukupa zile paundi nyingi zilizo.
Sababu huwezi kusema hata kama wana mtaji wa mashabiki kiasi hicho kuweza kurudisha
Yeah. Amna.
Na kama ulikuwa na project ya kuhitaji UEFA Champions League ukashindwa ukiwa na Messi, Neymar na Mbappe, sidhani kama utaweza na kizazi kingine
hizo pesa.
Na fans wengi ambao walikuwa wanaenda PSG ni kwa sababu ya wachezaji wao.
chochote.
Kwa sababu Neymar alienda na kijiji chake, Messi alienda na kijiji chake.
Yeah. Messi kana kijiji chake, Mbappe naye alishajitengenezea kijiji chake.
Kwa unakuta hata baada ya kuondoka, hata unaona kwenye akaunti ya PSG kuna zaidi ya followers zaidi ya milioni 2 ambao nao walifanyaje?
Au follow.
Walishuka.
Ya walishuka kwenye upande wa page yao. Kwa unaona hao waliobaki ni wale ambao wa kawaida tu wanafuatilia PSG ukatoka ngapi, lakini si kwamba wale miongoni mwa washabiki ambao kindakindaki wa PSG.
Yeah. Okay, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Endelea kutembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. PM tunapatikana Instagram, Facebook, Twitter, sasa hivi ni X, yeah? Yes, tunapatikana hivyo. TikTok pia tufuate ukiandika PMTV TZ. Juma
Juma_Shabani 95.
Tis.
Jana imepigwa mechi ya kirafiki ya Kongo na Burkina Faso. Wakongomani wamepasuka goli mbili.
Maele na Ki.
Wamepasuka goli mbili.
Wamepasuka goli mbili. Kitu ambacho ya
Goli la Mbemba kwa upande wa Kongo na kwa upande wa Kini yule Toure na yule Ibrahim Konate.
kitu ambacho Kongo hujua wana kila kitu, lakini huwa sielewagi waga wanafeli wapi.
Kwa maana Juma anasema Kongo wana kila kitu.
Wachezaji wa Kongo wengi ni hata hii sasa hivi imekuja Tanzania, wengi ni diaspora.
Yeah. Yeah.
Yaani wengi wanavaa jezi ya Kongo na siamini kama wengi ni wa Kongo.
Yeah.
Okay.
Wengi wanakuja kutoka mataifa ya Ubelgiji wapi. So sioni kama kuna ile spirit ya Kongo.
Si hata sisi kwenye timu yetu ya taifa tunao pia.
Kwa sasa hivi umeiona AFCON ya mwaka huu ambao tunaenda.
Ah, we si kuna winga wetu mmoja ni Mtanzania Mwingereza. Yule winga yule ambaye anafanana na Grealish. Anacheza vizuri yule.
Ndio hivyo sasa tunao sasa. Kwa hiyo sio wao tu.
Na AFCON ya 2025 tutakuwa nao wengi zaidi.
Wafundishwe nyimbo za taifa. Wafundishwe nyimbo za taifa.
Muhimu kwa kweli.
2025 tutakuwa nao wengi zaidi. Sasa hivi tu inabidi waanze kuanza kujifunza na lugha, kwa sababu ukiangalia kwenye yale matangazo ya wao kwamba wanaomba support yetu, kuna wengine mpaka wanaongea Kiarabu, hawajui Kiswahili.
Ya sana, sana. Lugha sio lazima, wajue tu nani kwa kweli. Na lugha sio lazima bwana. Mtu hajazaliwa huku kweli hata Juma wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe kilugha cha kwenu kuzungumza, cha kwenu tu hapa hapa Tanzania, kilugha kile cha nyumbani ni mtihani.
Utamaduni. Issue utamaduni.
Sema sasa hamna bwana utamaduni.
Tukose vazi la taifa hata lugha.
Hamna bwana, tuacheni.
Hatuna tabiki ya taifa.
Yeah.
Sasa tuna nini cha taifa?
Tuachaneni na hizo bwana.
Tuna machawa wa taifa.
Ili mradi tukienda kutoa damu yake pap kwenye DNA yake kuna Utanzania, au hata kama hakuna DNA ya Utanzania, cheti chake kwenye pasipoti yake inasoma huyu ni Mtanzania, basi inatosha, hakuna kingine ambacho tunahitaji.
Sana.
Basi, basi, basi.
Sisi tumemaliza hivi, na mimi napatikana Instagram ukiandika M Justa Julius Sistinho.
Sistinho.
Haya, sawa. Utaendelea pia kujiunga na PMBet kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Tukutane tena kesho.